Let's get settled and can we start our post-match press conference of Young Africans head coach. Can we take up questions from the media? We shall take three questions and we go to the mixed zone. The lady. Microphone.
Pole kwa kupoteza, lakini swali langu ni kwamba je, kama kocha mkuu wa klabu ya Yanga, mara baada ya kupoteza siku ya leo fainali ya kwanza, kuna matumaini ya kurejea katika mchezo na kupindua matokeo na Yanga labda akachukua kikombe kwa mwaka huu?
Désolé pour le résultat du match. Sa question est que, en tant que l'entraîneur de Yanga, est-ce qu'il y a encore l'espoir de Yanga à gagner à l'étranger et puis remporter la coupe?
Merci. D'abord, je dois féliciter l'adversaire pour sa victoire. C'était un match propre, un match très intensif. Non, j'ai toujours dit que la finale se jouera sur deux mi-temps. Bien entendu, quand vous perdez chez vous à la maison, la mission devient très difficile. Mais je pense qu'il faut toujours vivre avec l'espoir. Quand vous êtes un compétiteur, un vrai sportif, tu peux jamais lâcher. Nous avons vu encore, il y a des matchs où l'espoir existe. Je ne vais pas donner de faux espoirs. Je me base sur des données bien définies. Nous sommes une équipe qui a toujours marqué à l'extérieur. Nous avons marqué en Afrique du Sud, nous avons marqué à Mazembe, nous avons marqué au Mali. Donc nous sommes une équipe qui joue à l'extérieur pour marquer, quelles que soient les conditions. Je ne peux pas dire que les chances sont là, 50-50. C'est vrai que l'adversaire il a fait un excellent résultat, mais je dirais que nous croyons toujours, on va se battre en tout cas pour notre maillot, pour pouvoir renforcer la vapeur. C'est des défis, c'est le sport, c'est comme ça. Comme on a perdu ici, on peut gagner à l'extérieur, on l'a déjà prouvé. Donc je partirai toujours avec l'espoir, mais pas des faux espoirs. On se battra jusqu'au bout. Comme ça, on n'a pas de regrets. On aura tout donné et finalement, si les choses changent, eh ben, tant mieux. S'ils ne changent pas, c'est le football et on aura tout donné pour cette finale.
Kwanza nawapongeza wapinzani wangu kwa matokeo ambayo wamepata, lakini bado na matumaini ya kama mechi haijaisha, ijapokuwa kwa upande wa mpinzani wangu tayari yeye ana advance sababu amepata matokeo ugenini, lakini mimi ninavyojua.
Kwanza kabisa nianze kwa kutoa shukrani kubwa kwa Watanzania, mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans kwa mwitikio mkubwa ambao wameonyesha siku ya leo. Huu umati ambao umekuja leo, sina rekodi sawasawa, lakini naamini kabisa pengine hii ndio mechi ambayo ina attendance kubwa zaidi toka uwanja huu umeanza kutumika. Maana yake Watanzania, mashabiki na wanachama Young Africans walikuwa na shauku ya kushuhudia mchezo wa fainali wa kombe la CAF. Baada ya hapo tumecheza mchezo wa fainali. Mchezo wa fainali ni mechi mbili, home and away. Tumecheza mechi yetu ya nyumbani, tulikuwa tumejiandaa kwa dhati kabisa, tuliweka nguvu kubwa, tuliweka concentration yote hapa, lakini football imeamua, kwa maana tumepoteza mchezo huu kwa goli 2-1. Ilikuwa ni game sana. USM Alger wako na Umeona walikuwa na kucheza, walijaribu kutusumbua kwenye speed. Kocha wetu Nabi alipambana na yeye kwenye kufanya mabadiliko, tukaweza kumanage. Kwa mujibu wa football, unapofunga goli ndio dakika hatari zaidi ya wewe kuweza kuruhusu goli. Sana ile wanasema hamasa labda ilikuwa kubwa sana, mchezaji concentration ikapungua, kushambulia wakafunga goli lao la pili. Ni imemalizika hapa. 90 za kujiandaa vizuri dhidi ya mashabiki wetu, na sisi pia tunaweza kujiandaa vizuri tukapata matokeo mazuri mbele ya mashabiki wao.
Hali kwa namna ambavyo Young Africans imejiandaa kwenye mchezo huu wa fainali na kile ambacho kimetokea kwenye dakika 90, kuna uhusiano wote ama kile ambacho mlikiandaa hakijafanikiwa kukamilika kwa 100%?
Mafanikio ya maandalizi ni kupata ushindi. Ukiona hamjapata ushindi, maana yake kuna mahala mnatakiwa mka-improve kwenye uwanja wa mazoezi, kuna mahala mnatakiwa mka-improve kwenye maandalizi ya hiyo mechi. Sisi tumeondoka hapa na somo, tunakwenda kuimprove. Guys, nawakumbusha huu ni mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho la CAF. A single mistake inaweza kugharimu. Kwa hiyo tunakwenda kuimprove, kuangalia wapi tunakwenda kuboresha zaidi, kwa sababu dakika 90 nyingine za kupambania ugenini. Tumekuwa na rekodi nzuri sana sana ugenini msimu huu, na hilo naamini wachezaji wetu kama mvyoona hapa wameondoka, vichwa haviko chini, vichwa viko juu, focus yao iko juu, wakiamini kabisa dakika 90 zinazofuata, dakika 90 ambazo sisi Yanga hatuna cha kupoteza. Kwa hiyo tutakwenda kutoa chochote ambacho tuko nacho, na naamini kabisa inshallah tutarudi hapa na matokeo mazuri. Tuliondoka hapa mechi na Club Africain, wote mlikuwa muamini kama tunakwenda kupindua meza, tukarudi tukiwa washindi hapa. Tutaondoka tena hapa inshallah na usafiri wetu ambao tumepewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutafika Algeria vichwa vikiwa juu na tutarudi hapa tukiwa washindi inshallah.
Majukwaa yameitika kwenye mchezo wa fainali, uwanja umejaa. Kwa kiasi gani mnajivunia kushuhudia nyomi la mashabiki wa Young Africans kiasi hichi, japokuwa pia matokeo hawajakuwa upande wenu?
Hii klabu ya Yanga ina zaidi ya miaka 80. Kwa miaka yote hiyo hatukuwahi kucheza mchezo wa fainali wa kombe la CAF. Kwa hiyo leo Watanzania ambao walijaliwa afya njema, wakajaliwa nguvu, waliitikia kwa wingi. Ni mashuhuda hapa, watu wameanza kuingia majira ya saa 6 kuingia kwa wingi, walikuwa pana watu wengi pia nje wakati mechi imeanza.